Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 5. Wazo letu, unapoutafuta utakatifu, utakatifu ni mchakato. Unapoutafuta utakatifu, utakatifu ni mchakato. Somo linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena ukajazwe Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, wazo letu, unapoutafuta utakatifu, utakatifu ni mchakato. Saulo alibadilika na kuwa Paulo, ni mtakatifu Paulo. Utakatifu ni hatua kwa hatua, utakatifu ni mchakato. Hayati Nelson Mandela aliwahi kukiri hivi, mimi siyo mtakatifu, isipokuwa kama unamfikiria mtakatifu kuwa ni mdhambi ambaye anajaribu kila mara. Tunaalikwa kujaribu kila mara. Kuna aliyesema baada ya kuungama dhambi zake kwa Mungu kuwa kabla ya kuungama alikuwa ni mdhambi anayeikimbilia dhambi, sasa ni mdhambi anayeikimbia dhambi. Mtakatifu anaanguka mara 99 na kuinuka mara 100. Utakatifu ni jumla ya fursa zote za kiroho unazozitumia vizuri kujitakatifuza. Kubadilika kwa Saulo kuwa Paulo alikuwa tukio la siku moja, bali mchakato. Kadiri ya Mtakatifu Augustino, kanisa lilimpata Paulo kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano. Namna gani sala ya Mtakatifu Stefano ilimbadili Saulo kuwa Paulo ni mchakato. Stefano alipouawa aliwaombea wauaji wake akisema, Mungu usiwahesabie dhambi hii. Na pale alikuwepo Saulo, nguo za Stefano akiwa nazo kwenye miguu yake. Kanisa lilimpata Paulo kwa undugu Anania. Namna gani undugu Anania ulimbadili Saulo kuwa Paulo ni mchakato. Neema ya Mungu ilimbadili Saulo kuwa Paulo. Kazi hiyo ya neema si kazi ya tukio la siku moja, bali ni mchakato, ni hatua kwa hatua. Mabadiliko ni swala la hatua nyingi na si tukio. Mungu anapoingia katika maisha ya mtu, vivuli vinatoweka. Udhaifu wa Musa ulikuwa ni hasira, lakini Mungu alimgeuza kuwa mtu mpole kuliko wote duniani, kadiri ya kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Udhaifu wa Gideoni ulikuwa ni kutojiamini, akawa mtu shujaa. Saulo muuaji aligeuzwa kuwa mtangazaji Injili, akawa Paulo. Simoni dhaifu akawa Petro mwamba. Yesu anapoingia katika maisha yako, vivuli vinatoweka. Yesu aliingia katika maisha ya Mtakatifu Paulo, vivuli vikatoweka. Katika tafakari hii, neno kivuli linatumika kumaanisha udhaifu, kosa au dhambi. Jua likiwa mbele yako, kivuli chako kinakuwa nyuma. Watu wengine wanaona. Jua likiwa nyuma, kivuli chako kinakuwa mbele na hata wewe unakiona. Jua likiwa utosini, kivuli kinapotea au kinakuwa miguuni. Je, ungelivaa jua, si kivuli kingetoweka kabisa? Yesu Kristo ni jua la haki. Mvae Yesu Kristo. Kivuli kinaweza kufananishwa na udhaifu au dhambi. Unapomvaa Kristo wakati wa ubatizo, dhambi ya asili inatoweka. Kubatizwa ni kumvaa Kristo. Unapomvaa Kristo baada ya ubatizo katika sakramenti ya kitubio, vivuli vinatoweka, dhambi zinatoweka. Yesu anapoingia, vivuli vinatoweka. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, mtakatifu ni mtu wa namna gani? Tunaposema utakatifu au mabadiliko ni mchakato, tunamaanisha nini? Maneno ya hayati Nelson Mandela yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tuutafute utakatifu hatua kwa hatua, utusaidie tuzitumie fursa vizuri za kujitakatifuza. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapoutafuta utakatifu, utakatifu ni mchakato. Tukutane siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.